Morrison amekuwa na msaada mkubwa kwenye klabu ya Young Africans, na kama Yanga wataamua kumuuza kwenye klabu ya TP Mazembe au klabu yote Europe watapata faida kubwa. Level of passing technique imekuwa nzuri, level of performance imekuwa nzuri, player performance imekuwa nzuri. Ukiangalia running movement, chip pass technique, leg power, leg movement, surprise shooting, sprinting shooting, dribbling focus imekuwa nzuri, high ball passing, high ball speed imekuwa nzuri, to read passes from midfield amekuwa yuko vizuri sana, understand the game tactically amekuwa yuko vizuri, midfield defending to start counter attack amekuwa vizuri. Ukiangalia wing play amekuwa yuko vizuri. Ukiangalia pia chest ball control amekuwa yuko vizuri sana, pressure crossing amekuwa yuko vizuri. So ukiangalia ni mchezaji kweli kwenye pressing movement yuko vizuri sana. Ukiangalia pia strong counter press ya yuko vizuri sana. So kama Yanga ataamua kumuuza basi watapata faida kubwa kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kwa kila mechi.